Safi.
Inasema hivi: Ikawa baada wana wa Moabu na wana wa Amoni pamoja na nao baadhi ya Wameuni wakaya juu ya Yosafati vitani.
Ndio. Ende.
Mstari wa pili. Wakaya watu waliomwambia Yosafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watoka Shamu, toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hazazoni Tamari, ndio En-Gedi.
Wachia hapo mtumishi, nashukuru Mungu atukuzwe kwa ajili ya neno lake.
Mstari
Ngoja tu kidogo. Umemaliza hiyo mstari wa pili?
wa pili nimemaliza.
Okay, just a minute. Tunaona jeshi kubwa inakujia Yehoshafati mfalme wa Yuda wakati huo, na kuna habari amepata tu ya kuwa hey, Yehoshafati bwana, iko adui kikosi kikubwa sana kinakuja dhidi yako, utafanyaje? Maana hao watu wanakuja kukusambaratisha, hawakuji kwa salamu, hawakuji wamebeba mazawadi kukuletea. Hao watu wanakuja kukuangamiza bwana, utafanyaje? Saa zingine tuko na mambo mengi yanatutishia, tuko katikati ya vita. Yule mwovu Ibilisi anapita katikati yetu, amejawa na hasira na ghadhabu nyingi sana dhidi ya watu wa Mungu. Dunia ambayo tunaishi sasa hii, mambo ni mengi. Kesho maandamano, siku nyingine watu wanauawa. Shida ni nyingi tu ambayo inakumba familia ya wanadamu. Jinsi ilivyo mkumba wakati huo Yehoshafati mfalme wa Yuda, shida inamkujia, maadui wanamkujia, na si wawili, si watu wawili, ni kundi kubwa inamkujia. Yehoshafati akashindwa, hii nifanyeje? Na kuonyesha kuwa alishindwa, sikiza verse 3. Yehoshafati akafanyaje? Twende.
Mstari wa tatu inasema Yosafati akaogopa, akaelekeza uso wake akamtafuta Bwana.
Safi. Tulia. Yehoshafati akaogopa, hali ya kawaida ya mwanadamu. Wakati adui ashafika kwa mlango, amegonga katika mlango wako, hapo sasa ndio uoga inaingia. Mara nyingi watu wengi wanakimbilia simu. Shida imeingia, the first thing anakimbilia simu. Iko wapi? Daktari, mtoto wangu mgonjwa kweli kweli. Watu wengi shida inapoingia na uoga inapomuingia, kitu cha kwanza simu. Yehoshafati uoga ilipomwingia alichukua simu. Amen.
Amen.
Alifanyaje? Alielekeza macho yake wapi? Mbinguni. Amtazame Mungu wa mbinguni. Sasa nataka usikie, sitaki kuchukua muda mrefu hapa. Nataka usikize kwa makini verse 5 na verse 6, jinsi Yehoshafati alipoelekeza macho yake mbinguni akasema maneno yafuatayo. Sikiza mstari wa 5 na wa 6. Biblia inanakili maneno yafuatayo.
Mstari wa tano wa tatu
Na hapo tu nimeridhika. Sasa tuende 5 na 6.
sawa, mstari wa tano na sita inasema Yosafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu
Aha. Safi. Yehoshafati akasimama katikati ya kusanyiko ile kubwa ya Yuda na Yerusalemu. Akasemaje?
nyumbani mwa Bwana mbele ya ua mpya.
Aha. Safi.
Mstari wa sita akasema, He Bwana Mungu wa baba zetu,
E Bwana Mungu wa baba zetu,
si wewe uliye Mungu mbinguni?
si wewe uliye Mungu mbinguni?
Tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa?
Aha.
Na mkononi mwako mna uwezo na nguvu, asiweze mtu yeyote kusimama kinyume chako.
Yes. Amen. Tulia hapo mtumishi David. Yehoshafati akatambua kweli maadui wamenivamia, macho akaelekeza mbinguni, lakini akatambua kitu kimoja, yuko mmoja tu ambayo anaweza kunisaidia na anaishi mbinguni, na ndiposa anasema si wewe Mungu uliye mbinguni. Yehoshafati alijua ukweli ambayo tunahubiri wakati huu ya kuwa yuko Mungu mbinguni, sio miungu, yuko Mungu mbinguni.
Na huyu Mungu anasema ako na nguvu ajabu. Yeye ndiye anatawala kila mahali, anatawala mataifa yote ya ulimwengu, na mkono wake una nguvu ajabu, na hakuna yeyote awe anaweza kusimama kinyume chake. Je, wakati tunapopiga magoti tunatambua ya kuwa tunaye Mungu ambayo kiti chake cha enzi kiko mbinguni, Mungu wa pekee na wa kweli. Yehoshafati alitambua hiyo na alijua msaada wake unatoka huko. Msaada wake unatoka huko. Lazima tuanze kutambua hiyo, na ndiposa mwana wake Yesu Kristo, mwana wa Mungu, anatufundisha kwa Mathayo 6, usiende hapo, ya kuwa unaposali nyinyi msalipo semeni hivi: Baba yetu aliye juu mbinguni. Yehoshafati alijua msaada wake inatoka huko mbinguni kwa Bwana wa mbingu na nchi. Imani ya kwanza alitambua ya kuwa kuna Mungu. Biblia inasema kwa 11:6 Waibrania, pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Yehoshafati baada ya kuogopa hakuendea mambo mengi, hakuenda kutafuta mganga nani, kuja unikorogee hao watu. Ameenda kutafuta waganga, kuja unikorogee hao watu, yaani wasituone, wakikuja waone tu hapa kumejaa maji. Hakuenda kwa waganga. Yehoshafati aliinua macho mbinguni na akaongea na yule anayekalia kiti cha enzi, anayeishi milele, Mungu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa nataka uruke, ukisoma verse 7 mpaka 11 atakuwa anaongea na Mungu kumkumbusha jinsi alivyosimamisha Israeli na mambo hayo mengine. Kwa sababu ya muda tutasoma hiyo, lakini mstari wa 12 kuna maneno yafuatayo. Hebu soma.
Mstari wa 12 nasema,
Yehoshafati bado anaendelea kuomba kwa imani.
Ee Mungu wetu, je,
Ee Mungu wetu, je,
utahukumu?
Safi.
Utawahukumu?
Tuendelee.
Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyaye, lakini macho yetu yanatazama kwako.
Safi. Wachia hapo. Yehoshafati anakubali ile hali halisi ambayo inasumbua wanadamu wengi kukubali, ya kuwa sisi tu wanyonge, hatuna uwezo wala nguvu ya kupigana na maadui, isipokuwa macho yetu lazima tuyainue kule mbinguni. Sikiza kenye wa mitume alisema 12:2, hii nataka usome Waibrania, Hebrews 12 verse 2.
Kitabu cha Waebrania 12 aya ya pili, neno la Mungu linasema hivi,
Inawiana na maneno haya ya Yehoshafati, inasemaje?
Inasema hivi: Tukimtazamia Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimisha imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Safi. Wachia hapo. Tukitazama Kristo anayeanzilisha, mwanzilishi wa imani yetu, Yehoshafati alitambua ya kuwa pale kwenye msaada wake utatoka si kwingine isipokuwa ainue macho yake atazame mbinguni, na kwa imani hiyo, imani peke yake ya kutambua kuna Mungu mbinguni, akasema mashaka na mahangaiko ambayo alikuwa anapitia wakati huo, hiyo imani, matokeo yake ilikuwa ni nini? Mstari wa 23 na 24. Mambo ya wa Nyakati ile, Mambo ya Nyakati wa Pili chapter 20 verse 23 and 24.
Inasema hivi, Nyakati wa Pili 20 mstari 23 inasema, kwani wana wa Amoni na wa Moabi waliwaondokea wenyeji wa mlima Seiri, waulia mbali na kuharibu. Nao walipokwisha kuwakomesha nao wakao Seiri, wakakimbia kuharibu kila mtu mwenziwe.
Wachia hapo. Kwa hivyo matokeo ya ile imani aliyokuwa nayo Yehoshafati katika ile ombi lake, unajua Kenya aliambiwa katikati yao kulikuwa kuna nabii. Neno la Mungu ikamzukia yule nabii, akaambia vita si vyenu bwana, vita ni vya Bwana. Asubuhi Raukeni sehemu fulani, muende mtoe sifa hapo. Walipofanya hivyo, kuimba tu, najua hiyo ni njia ya kiajabu sana kuendea vita. Unaenda vita na kila silaha uko nayo ni nyimbo, nyimbo peke yake ndio uko nayo. Na ndiposa huwa inatakikana kila mwenye pumzi amsifu Mungu. Wimbo kwa imani, wana wa Amoni adui wa Yuda walipigwa, walipigwa, hawakuonekana tena. Na hivyo basi Yehoshafati na Yuda yote ikapata ushindi kupitia kwa ombi ile la imani ambayo Yehoshafati alielekeza kwa Mungu wa mbinguni. Tunaitwa kwa maombi. Mungu anasema ombeni nanyi mtapewa. Mungu ametuita kwa maombi. Tunapoomba kuna kitu ambayo lazima tuwe nayo, imani. Yale yote ambayo tunaomba inatakikana tuombe kwa imani na tuamini ya kuwa Mungu yupo, anasikia maombi yetu na sawasawa na mapenzi yake atatutendea. Amen? Amen? Imani. Nataka niachie hapo. Prayer request kwa sababu ya muda nitaachia tu hapo. Prayer request yoyote ambayo ako na prayer request anataka, sisi hatujibu maombi, tunasaidiana tu kuomba. Mungu ndiye anajibu maombi. Prayer request, mahitaji ya maombi, mtu ambaye kuna uhitaji anasema nisaidieni na mimi kuomba jambo kama hili. Hiyo ndio kipindi ambayo tuko nayo, dakika kidogo tu alafu tumalize. Number one, kumbuke watumishi wa Mungu kote duniani wanaomwabudu katika roho na katika kweli na kutumika kwa ajili ya kazi yake kila leo maeneo tofauti tofauti wako duniani. Wengine hatuwajui, wengine tunawajua. Tuwakumbuke katika maombi, na vile vile kanisa la Mungu kote duniani ambayo wanaabudiwa katika roho na katika kweli. Kitu cha kwanza hiyo. Yeyote ambayo anahisi mwili haiko vizuri, magonjwa, yuko? Ehe, sema jina. Lois. Mama Lois pale anajihisi mwili haiko vizuri. Naam. Nancy. Umesema? Masi. Okay. Mama Lois na vile vile Masi wanasema tuwakumbuke tunapofanya maombi ile ya wagonjwa. Sote tu wagonjwa, watu ni wagonjwa wa kiroho. Pia tutakumbuka walio wagonjwa wa kiroho. Pia vile vile tutakumbuka katika session hii. Na mwisho wa kila kitu tukumbuke familia zetu, wale ambao tayari wamefahamu ukweli, wale ambao bado hawajafahamu ukweli, wamekuwa na kizuizi kizuizi. Mungu awasaidie na hata nao wajiunge na kundi lile la wale ambao wameshika ukweli na kutangaza ukweli. So familia zetu vile vile tutawakumbuka, familia vile vile ya shule hii ikiwemo director, wanafunzi na walimu wametupea nafasi ili tuweze kufanya ibada hapa. So tutawakumbuka. Kundi tatu. Nitaomba watu watatu tu wanisaidie kufanya maombi haya kabisa. Ndugu David, utatusaidia upande wa watumishi wa Mungu kote duniani wanaomwabudu na kumtumikia katika roho na katika kweli, na kanisa la Mungu vile vile pia uikumbuke katika ombi hilo. Alafu ndugu yangu Benson amenisalimia hapa. Ndugu Benson, kumbuka wagonjwa wa kiroho, wagonjwa wa kimwili, nasikia Mama Lois na vile vile Masi, wakumbuke katika ombi hilo. Alafu mwisho wa siku nitakamilisha kwa kukumbuka familia zetu. Kwa hivyo jinsi Biblia inavyosema tena 95:6, kitabu ni cha Zaburi, uombe, njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Nataka tupige magoti, David atangulie, Benson amfuate, alafu nitamalizia kipindi hiki cha maombi. Amen. Amen.
Amen.
Tupige magoti tupate ombi. David.
Tunaomba. Baba yetu uliyeziumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, jina lako litukuzwe, lihimidiwe milele.
Wakati naleta hitaji la watumishi wako ulimwenguni pote mahali walipo, ambao wanaosimama kwa ajili ya kutangaza habari njema, na hata wale ambao wanashughulika kwa njia tofauti tofauti kutangaza neno lako. Utukufu na baraka vikurudie milele. Watembelee popote kanisa lako lilipo, liongoze na uzidi kulijalia Roho wako Mtakatifu. Wale ambao wamelemewa katika safari watie nguvu, mapenzi yako yatimizwe, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini.
Uishie mahali pa juu, tazamaye ulimwengu wote. Tazama, tumekuja mbele zako katika siku ya leo, kwa kuwa ni agizo lako la kipekee kisema ya kwamba tukaweze kufanya kazi kwa siku 6 na siku ya saba tukaweze kuja mbele zako kwa ajili ya kukuabudu. Hivyo basi, wana na binti zako tumekuja mbele zako tukiomba msamaha kwa ajili ya yale yote ambayo tumekutenda kwa siku 6 za kazi. Naomba ukaweze kutusamehe makosa na dhambi ambazo tumefanya ili tukaweze kupata kibali mbele zako. Tunawaleta wale wote ambao wako na mahitaji katika masuala ya kimwili na hata ya kiroho, ukaweze kuwakubali. Wawe wamekutenda dhambi tofauti tofauti, ndiposa matokeo yakawa namna hiyo. Wewe ni mwingi wa rehema na ni mwenye kusamehe. Naomba ukaweze kusamehe kila aina yote ya dhambi ambao wana na binti zako wameweza kukutenda. Ukatukubali sote, damu ya mwanao Yesu Kristo ikaweze kutufunika na ikaweze kututakasa na kutuosha, ili tukaweze kupata upatanisho kamilifu na hatimaye tukaweze kufikia hatua ya utimizo wa imani. Hivyo basi, katusaidie katika kila changamoto zote ambazo shetani anaweka katika kundi lako, vikwazo ambavyo vinapatikana katika familia, ambavyo vinapatikana katika watumishi wako, walio wagonjwa wa kiroho, walio wagonjwa wa kimwili, wote ukaweze kuwaamsha na ukaweze kuwaongoza kwa hatua, ili wakaweze kusimama katika kundi zako. Kiamini ya kwamba utatuongoza na utazidi kuwa pamoja nasi katika kila hatua, ni kupitia kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tunaomba.
Tunakushukuru tena Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, jina lako litukuzwe. Asante tena kwa umbali huu ambao umetuleta, kipindi hiki ambayo tuko nayo mbele yetu. Baba, tunakushukuru kwa kuwa tunapoomba tunaamini ya kuwa maombi yetu unayasikia na sawa sana mapenzi yako Bwana utatujibu. Familia zetu zote tunakabidhi mwako mkononi popote pale tunatoka. Kuna wengi ambao bado wamekwama katika mambo ya uongo, wamekataa neno lako kwa njia moja au nyingine. Mikononi mwako tunawakabidhi, wasaidie popote walipo, wafahamishe yaliyo kweli yako, kwa kweli ndio vinaweka watu huru. Mikononi mwako tunawakabidhi, mapenzi yako itimizwe kwa maisha ya kila mmoja wao na hata maisha ya kila mmoja wetu. Haya tumeomba na ni kupitia jina kuu na takatifu la mwanao Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Asante. Sister Doreen, wherever you are, number 137. Hapo hapo tumalize kipindi cha maombi. Song number 137.
Song 137.
Aha.
Saheri ya sala tunapojidili.
Yes, three, sing kila mtu.
Saheri ya sala tunapojidili, kama tukija kwake Yesu rafiki, tukiwa na imani kwamba yu mlinzi, waliochoka sana watapata raha. Saa ya sala iliyo heri, waliochoka sana watapata raha. Saa ya sala Hapo Mwokozi ili awasikie watoto wake, hutwambia tuweke miguuni pake mizigo yetu yote, tutapata raha. Saa ya sala iliyo heri, waliochoka sana watapata raha. Saa heri ya sala wawezapo kuja kwa Bwana Yesu wanaojaribiwa, moyo wake mpole atawarehemu waliochoka sana watapata raha. Saa ya sala iliyo heri, waliochoka sana watapata raha. Saa heri ya sala tutakapopewa mibaraka ya Roho tukimwamini, kwa kuamini kweli hatutaogopa. Waliochoka sana watapata raha. Saa ya sala iliyo heri, waliochoka sana watapata raha.
Amen. Asante. Tunaingia kwa kipindi cha fupi tu cha makaribisho, alafu tuko na Pastor Patricia atatuongoza kwa kile kipindi cha sermon tukimaliza hii makaribisho. Kwa hivyo tuzidi kuvumilia na tuwe tayari, tujiweke, tujiandae kwa ajili ya neno hilo ambalo linakuja baada ya hii.